Kuona malaika. Malaika mtabiri. Sasa basi, nahitaji kujua kitu kimoja tu. Nahitaji kujua kuhusu hichi kidani kina uwezo gani na kina nguvu gani. Najua kila kitu. Nahitaji unieleze ukweli. La sivyo nitatoa maisha yako sasa hivi.
Hata unipige na uniue, sijui chochote kuhusu hicho kidani mimi.
Unasemaje? Wewe unajiamini nini mtoto wa kike? Unanijua vizuri mimi? Wewe.
Mabuga. Yaani nikitoka hapa labda nimekufa, nikiwa hai ama zako ama zangu. Nifungulie niondoke. Nifungulie na nyumbani. Nimekukosea nini?
Blaza huyo.
Iko hivi mdogo wangu, hapa kijijini kuna familia nyingi sana tena kubwa kuliko hata sisi hapa, na wana mambo makubwa ambayo wanaweza kuyafanya kuliko sisi hapa, ila sisi tuna kazi zetu tunazofanya, wao hawajui tunafanya nini. Umeelewa? Sawa? Na kuomba swala la kusaidia wale, mimi siwezi. Sio kama siwezi kwa uwezo wangu, ila sitofanya kwa sababu siwezi kufanya kitu ambacho sijui chanzo chake au sababu ilikuwa ni nini, tatizo ni nini mpaka yule mzee anafikia kwenye hali hiyo. Umeelewa? Kwa nakuomba hata wewe mdogo wangu usisubutu kufanya hilo swala.
Sawa, nimekuelewa blaza.
Tunafanya mambo mengi makubwa, si ndio? Kuna mtu yote anafahamu? Si hakuna.
Eh.
Sasa kwa nini wewe unatoka unaenda kuambia watu mambo yetu? Unataka nini tuharibikiwe?
Hapana.
Basi naomba sahau kuhusu swala la kuwasaidia ile familia.
Sawa.
Malangalila, umenitesa sana na umenisumbua sana, ila leo ndio mwisho wako na leo ndio hatima yako. Nenda! Mnanitazama nini sasa? Fukieni!
Ipi kichwa wangu?
Kama kawaida askari wangu.
Tawala.
Tawala.
Nagonga hodi mbele huko, nimeona kimya kwa sababu nje kucheki huko nyuma. Kama umekula mpozo mwanangu huko.
Dah, mimi nimekaa hapa askari wangu hata sielewi yani. Kia anavyoona hali ya fazi inazidi kuongezeka na mimi ndo nazidi kupagawa.
Da, pole mwanangu. Leo nimemkumbushia bro ile swala lako leo kuhusu mzee. Bro kagoma sana yani.
Sababu kweli kuna msaada tena hapa.
Kwa mimi mwanangu, mimi nimejitolea kukusaidia, mimi nitakusaidia. Kwa hali na mali mimi nitakusaidia mwanangu.
Tutatoboa kweli.
Tutatoboa mwanangu.
Sawa, kama ulivyosema mwenyewe mzee wangu namjua tangia ulivyokuwa mdogo. Sasa haina shida.
Mioyo yetu imejawa shukurani, nafsi zetu.
Halo Tizo.
Ndio sister, habari yako?
Niambie rafiki yangu.
Mimi nawe tumefanya kazi muda mrefu sana. Ila ninachokigundua mpaka sasa hivi umenigeuka. Yaani naona kabisa umenigeuka.
Mimi?
Ndio.
Hapana bwana, mbona unanifanyia hivyo rafiki yangu?
Ushahidi wote nauona, ushahidi wote upo.
Umeniona na nani?
Umempa kazi mtu mwingine na nimemwona kwa macho yangu.
Wapi?
Kwamba ulishindwa kuniamini mimi au?
Acha hizo bwana, mimi nakuamini wewe na wewe unaniamini. Natakiwa tuaminiane. Sasa unavyoongea hivyo unakuwa unakosea.
Okay, sawa. Kwa sababu wewe kama umeamua hivyo, basi na mimi nitaamua vile ninavyotaka nifanye mimi.
Hamna kitu kama hicho. Mimi sifanyi biashara na mtu yoyote. Hayo ni mawazo yako wewe mwenyewe peke yako bwana.
Kwa taarifa yako, kijiji chote hiki, kijiji chote huko nilipo kinafahamu kila kitu. Kila kitu kinafahamu. Kwa upumbavu wako ambao umeuleta wewe. Unampa mtu kazi ambaye hajui. Unaniacha mimi. Unafanya vitu gani bosi wangu?
Kwa sababu kijijini pale mimi nilipokuja nilikukuta wewe. Sasa unaposema kwamba nina biashara na mtu mwingine, unanichanganya unajua.
Kwa ulisema biashara yetu ni siri na tukafanya siri kama tulivyoanza mara kwanza. Ila kwa tumefanya siri na hakuna mtu yote ambaye ametuona.
Hakuna kitu kama hicho. Mimi sifanyi biashara na mtu yoyote, na kama umeniona na mtu yoyote labda nina mambo yangu mengine, lakini sio hayo unayafikiria wewe. Acha imani potofu bwana.
Sasa kama mbwai iwe mbwai tu. Acha na mimi nifanye kile ninachoweza kuifanya. Kama wewe ulifanya A, mimi nitafanya B. Uwe na siku njema.
Halo? Hizo. Hizo. Kata simu.
Leo sijaja kwa ubaya wa aina yoyote, na wala sihitaji tushikane mashavu wala kupigana makofi. Nimegundua kitu kutoka kwako.
Nimeona kitu kutoka kwako. Mimi sio katili kama unavyonifikiria. Siwezi kufanya maamuzi magumu kama unavyonifikiria. Ila hii changamoto yote inatokana na makosa tu madogo madogo. Oh. Nimempoteza mwanangu mimi kwa kumtoa kafara, ili mradi mamangu mkuu aweze kupona.
We Zomboko. We Zomboko she. She Zomboko.
Wewe mzee Mabuga vipi?
Ah.
Eh? Watu saizi unajua kabisa ndugu yako nipo bachelor. Eh? Inabidi saizi nikoroge mwenyewe. Sasa wewe nao unakuja unapiga makelele, she vipi?
Roga. Ah, mwanangu anatoka na mwiko.
Unajua bwana Mabuga, huu muda ni wa kukoroga koroga. Ndugu yako unajua kabisa mimi nipo bachelor. Sina mke. Kwa lazima muda ukifika jioni tukoroge koroge bwana. Eh? Niambie.
Wewe inabidi uoe.
Kuoa process bwana, unajua bado, ila muda ukifika nitaoa.
Unajua bwana ndugu yangu, wewe mimi damu yangu kabisa. Lakini bado mambo bado hajakaa sawa. Enda enda tu nikinywa pombe na sahau.
Unajua wewe ndugu yangu Mabuga, shida yako ni moja. Shida yako hauniamini mimi ndugu yako. Na hivi habari tu zika mara mpira mara nini mara unanichukulia kawaida kawaida, ila mimi nina uwezo wa kukusaidia 100%. Unanielewa? Sasa ili ninachotaka kukwambia ni siri. Si unanielewa? Na kama ni siri, kuna watu wao
Moja, mbili.
umewaona vizuri, sio pombe. Ili mama yako mkwe apone, lazima utoe kafara.
We kafara,
Inabidi utoe kafara. Lakini hiyo kafara ni ya mtoto wako.
nimtoe mtoto wangu.
Si unanielewa vizuri? Mimi naomba nikushauri kitu. Kwa sababu mtoto tunatafuta na wewe mke unaye, ni bora ukamsaidia mama yako apone, lakini mtoto utapata tu mwingine. Ukiacha pombe wewe mtoto, mimi na imani unapata kabisa.
We mbaya wewe. Ah, we mbaya sana. Baridi mwanangu, mimi nitafanya. Mimi nimekubali na kukubali wewe. Ukiniona muda wote mzee wa dui, mzee wa dua. Mimi muda wote nimeelewa. Ah, mtoa kafara. Wewe naenda hiyo. Toa mtoto kafara. Mbaya wewe. Oa, kafike mwanangu. Nakuja kula. Oa, mimi ndo mzee wa dui. Mzee wa dui.
Nenda mwanangu.
Baridi mwanangu. Na wewe piga kidogo.
Wewe unanijua mimi ndugu yangu. Nikipiga kidogo tu hicho kijiji kizima kitajua. Nitavohangaika hapa kichwa kinauma.
Wewe kichwa chako kidogo sana. Mimi nakujua wewe ushazoea tunguli. Sasa bwana ndugu yangu, mimi nimeenda kule. Ila kwenda kule nimekutana na lijimama limoja libonge, mshavu hilo jeupe hivi. Sijui ukoje wewe mama wewe. Sijalielewa. Oh bwana. Yule mama walichoniambia ndugu yangu. Wameniambia mimi msaada pale napata.
Lakini wamenipa masharti magumu sana. Masharti magumu ndugu yangu. Wamenitajia tarehe ambayo tarehe hiyo kwangu mimi sio ya bahati kabisa. Wameniambia niende tarehe 18.
Lengo langu ni kukusaidia wewe. Na hiyo tarehe waliokupangia ndio tarehe muhimu. Na wao wenyewe wanajua kwamba tarehe ambayo tumempa ndio tarehe husika. Umeelewa ndugu yangu? Mimi wewe ndugu yangu bwana, siwezi kupeleka kwenye shimo. Yaani mimi kupeleka kwenye shimo? Haiwezekani bwana. Eh? Cha msingi wewe kuzingatia hiyo tarehe ambayo wamekwambia.
Ogopa, wameniambia niende kwenye kilinge chao, wataniua.
Wewe msaidie mama mkwe wako, hakuna atakayekuua. Lakini sasa kama unaogopa, haina shida. Siku ya tarehe ikifika ya kwenda, wewe nifate. Mimi na wewe mguu kwa mguu tunakwenda wote. Mimi siwezi kuacha ndugu yangu.
Hapo mwanangu, hapo tunaenda wote.
Hiyo imesababisha kubadilisha roho yangu kwa unyama huu na kuweza kuwa katili kwa muda mfupi. Niliamini ndio, kumbe si ndio, kwa sababu kila kweli na ukweli kiundani, na si kila mzee basi ana akili timamu, kwani hata kijana huzeeka. Nimegundua unaweza kunisaidia, naomba unisaidie tafadhali.
Kafara ya mateso, kafara ya mateso, binadamu hawana wema. Ukiwatazama kwa macho huwezi amini wafanyayo. Wengine watamani fanikiwa kuumiza mwingine, imani za kichawi za tawala, baba kamtoa mwanae. Wengine watamani fanikiwa kuumiza mwingine, imani za kichawi za tawala, baba kamtoa mwanae. Kila kukicha mauzauza hayaishi, kila kukicha vitendo vibaya haviishi, kila kukicha mauzauza hayaishi, kila kukicha vitendo vibaya haviishi. Kafara ya mateso, kafara ya mateso, kafara ya mateso, kafara ya mateso. Oh, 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 yeah, yeah. Oh, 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 yeah, yeah. Oh, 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 yeah, yeah. Oh, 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 yeah, yeah. Oh, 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 oh. Baba anafanya usaliti, mama hatende haki. Baba